Songa. Mimi hakuna kitu naweza kuongea juu ya Atwoli. Hakuna kitu anasaidia naye wa Kenya hata moja. Hata kwa hiyo post, umejua kwa hiyo post ya Atwoli watu walipigania hiyo kitu. Akina Tom Mboya ndio waliform hiyo kitu. Masawa Africans walikuwa wanafanya kazi kwa farms na hakuna pesa, walikuwa wanalipwa pesa kidogo. Matime ya colonies ndio hiyo kitu ilikuja. Hiyo kitu ilikuwa inasaidia wa Africans. Hiyo kitu ilikuwa inakuja inasaidia wa Kenya. Hiyo kitu inasaidia wafanyikazi kama mimi. Umeandikwa na kuna kitu Atwoli anakusaidia nayo. Atwoli alitafutia mtoto yake kazi. Alafu anasema kwa ile hakuna. Atwoli hakuna kitu anajua kwa politics hata moja. Hata ukileta nini mada yake hapo usiwahi leta tena. Kuna vitu zingine tunafaa tu discuss hii Atwoli. Atwoli ni mtu hata umpee microphone hapo mwambie Atwoli, chambua siasa ya Kenya, hakuna kitu ataongea. Nothing. Hakuna kitu anajua. Hali wanajua tu, mimi nashangaa na watu sana. Mtu ako na pesa na wengine wanalia bei ya vitu ziko juu. Hadi yeye anaona hata kufa, hata kufa. Aje hiyo pesa yake. Nani alikuwa anajua Kibaki ataenda? Nani alikuwa anajua Moi ataenda? Ruto anang'ang'ana watoto wake, familia yake ikuwe kama ya Moi. Alafu wewe ulipigia Ruto kura. Kama utajaribu kupigia Ruto kura coming 2027, utalaniwa tu. Na bado utateseka. Vile watu wanasema, hata naomba Raila Amolo Odinga support Kalonzo. Mr. Speaker, uniforgive, I'm out of topic, lakini wacha niongee. Hey, mimi ni kijana mdogo, si lazima kila siku kwa media hadi tunalia uchumi ya Kenya. Mimi sikupigia Ruto. Wewe unaniangalia na macho zako mdomo ng'aa. Unatoa hivi ulimpigia Ruto na uongei. Sababu gani ukuje hapo umwambie Ruto nilikupigia kura nasikia vibaya? Sababu gani ukuje hapa? Na hata kwa Biblia imeandikwa Mungu ako na uwezo ya kuchange dhambi ya mtu. Hata kama ni white anaweza change, hata kama ni red anaweza change kwa kama pamba ilikuwa white. Lakini mimi naomba Baba wa mbinguni, kama una change, usichange Chebukati. Usiwahi change dhambi ya Chebukati. Na hii ndio mtu tukipatana naye mbinguni. Mbinguni ni amani peke yake na kuomba tu. Lakini tukipatana Chebukati, hapo ngumu itatembea, hakuna kitu kingine. Ngumi itatembea mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu itatembea. Uwezo na kila kitu ni ya Mungu, lakini hata nguvu ni yake, maneno ni yake. Lakini hapo tutakosana na Chebukati mbaya sana. Saa hii amenyamaza, ni kama mtu mgonjwa. Amenyamaza. Hata tujui mahali yako. Alizaa kula pesa. Wakenya saa hii tunalia kila siku. Mtu anatoa comment kama ya mama yake. Wewe unasema sisi tumesoma ya kutosha. Na mimi siombagi kwa mkononi ya mtu. Kama ni ngumu rudi nyumbani analima. Wewe umekaa pale, saa hii tunalia hapa. Mimi kama Kennedy Songa Songa mbele ya media, najua ndiye fike coming 2027. Kura ya Ruto nita make sure nimeharibu ni 100,000 na through media. Sasa kama vile tuko hapa watu wa bunge, tuseme tunaongea watu 20, kila mtu atoe vote ya Ruto 100,000 na Ruto ata lose vote ngapi kwa Jacaranda bunge la wananchi? Juu hapa kwa media nasema point inagusa mtu ako Turkana, mtu ako Ukambani, mtu ako Rift Valley, na tukisanya zote Ruto aoni 2027, apende asipende. Hata Baba mbinguni Mungu hawezi kudanganya. Hajawahi danganya watu. Hajawahi danganya mtu. Juu ataweza udanganywa hapo out of 75 million Kenya. Ati Mungu anapenda tu mtu mmoja, ati William Ruto. No. No. Ati mtu mmoja tu hivi ndio Mungu anapenda. Kama unaweza pata bibi anazaa na mtoto anakufa, bibi anazaa hapo na mtoto anakufa, mtu anagongwa na gari anakufa na hana dhambi, hajafanya chochote, na Ruto bado anatembea anarudi tu. Mungu anaangalia tu vile huyu jamaa anarudi, anaangalia tu, anaangalia kabisa, na tunalia kila siku. Mimi sikukula pesa yake. Pastor, ulijua ulikula pesa ya Ruto, rudishie Ruto pesa yake. Tumechoka.
Unapata kabla kwa aingie president alikuwa anaenda church kila Sunday, yako church, kila church yako church. Saa hii aliachana naye. Mimi kinasema kama maisha ni ngumu, inafaa tuingie kwa church. Inafaa tuende kwa church, tuongee na Mungu, tuulize Mungu, shida ni nini? Eh? Na sasa hii unapata kama church ni Ruto alishika namba ngapi? Wamenyamaza. Wamenyamaza, kuna pastor anaongea, wamenyamaza. Wamenyamaza. Hata Mungu amekasirika juu Wakenya inalia. Hata Mungu, sasa nimelia Mungu, unisaidie kitu ya kukula na kupea nafasi. Na unisaidie kitu ya kukula. Anipe. We pia unalia upewe kitu. We pia unalia mpaka mtu alipigia tu kura analia. Unalia nini? Unalia mama yako? Eh? Alafu tena mimi kinashangaa beste yangu. Nikimaliza Mr. Speaker. Beste yangu tulianza kupigania raia hapa. Mpaka akalia hao watu wataniua. Nani anaweza sikia hiyo sound kwa TikTok? Hata kwa YouTube. Wataniua. Huyu Ruto ataniua. Leo hii yeye ndiye support Ruto, Ruto tosa. Ruto anafanya kazi Dennis. Dennis anafanya kazi wapi na wewe ukuje na nduthi? Siku hizi anakuja mguu. Bei ya fuel iko juu. Wewe kuja karibu onekana kwa media. Kuja tu. Kuja tu. Huyu jamaa tulianza na yeye vizuri. Angalia media. Huyu jamaa kalia. This time round huyu Ruto ataniua. Ataniua leo hii. Anakupea pesa baba.
Na hata ukiniangalia
Hakuna noma. Waluya wanakuanga hivyo, enda tu. Wanakuanga hivyo. Most of them wanakuanga hivyo. Kuangalia hata Martin Shikuku, bado nasema the late Martin Shikuku, the reason why Martin Shikuku alicognize hapa Kenya. Unajua alifanya nini early 90s? Alienda kwa Moi akakula. Mtu analipwa pesa, alikula chakula. Ilifanya betray watu walikuwa wanaleta democracy. Mimi kinasema na bado nasema mtu anafaa kuwa kingpin ya Waluya ni Nuru Okanga Maloba. Okanga peke yake. Huyo ndiye mtu amesema, unaona vile Western wako wengi na vile wako na population iko juu. Okanga peke yake ndiye amebeba hiyo watu wote. Huyu alisahepa. Mudavadi alihepa, Wetangula kahepa. Okanga amebaki peke yake peke yake. Okanga amebaki peke yake hivi. Ikwe njaa wekwe ndani, akitoka anasema mimi niko na raia. Na Mungu atamjalia. Mimi niko na raia na raia wote wakitoka Migori kidi Songa Songa ni amebeba. Wakitoka Kisumu ni kimbikimbi. Wakitoka Siaya ni almost 1 hour. Wakitoka Western mzima, at least umegawa Nyanza, sisi tumegawa. Tumegawa. Lakini Nyanza Western ni Okanga. Unaangalia Okanga. Akuja hapa na tai moja na koti moja, ati yeye siku hizi amechange. Utalaniwa. Bei ya mafuta itaenda juu. Chukua.
Sawa sawa. Sawa.